Wakakuja wakiwa wametuambush na maikei wakiwa wamekoka. Si tukapigwa shegela.
Mhm.
Si tukiwa wawili, ule boys mmoja bado hakuwa amekuja juu naona hata hajui ameenda na hizo stuff zingine.
Mhm.
Sasa si tulikuwa tumekaa hapo nje mahali wanaotea jua.
Mm. Yeah.
Sasa wamefungiwa kwa block, wamefungiwa, lakini sasa ile mlango wamefungiwa nayo ni mlango ya magrill.
Mm. Mm.
Sasa unaona wanawaona.
Mm.
Unaona hadi watu wamekuja hapo kwa hiyo mlango wamejazana hivi, kare ni kangu, kare ni kangu, kare ni kangu.
Well, wanasema kale ni kangu nani sasa wewe?
Sasa mimi ilikuwa imechanganyika wasee wa murder na robbery.
Mm. Mm.
Hiyo day one juu hadi tukuwa tumemanga, tumetoka main na tukuwa tumekula hadi lunch, tumekuja tumekula hiyo ugali maharagwe.
Mm. Mm.
Sasa ikafika masaa ya supper, tukaekio kaugali ka kiasi hivi, kata kitu hata huwezi hivi hata kunja hivi mara mbili.
Mm.
Mara moja ukiwa umemeza hiyo saa hiyo ration iko sawa.
Shaisha hiyo story. Mm.
Hiyo iko sawa, hiyo imeangaliwa mpaka na daktari.
Mm.
Supper tukakula hiyo ugali wanaita ugali muguka, ugali jaba.
Ugali mogoka. Ni gani sasa?
Sasa si ni ugali na hicho kimadharu natoshana hivi kisukuma jaba, ugali jaba.
Inaitwa ugali mogoka.
Si tumelala sasa, tumelala panga.
Mm.
Mimi nikiwa nimelala usiku na tulikuwa na yeye, nikashindwa je, kwa nini aje rongi inateremu?
Mm. Yako. Mm.
Rongi yangu inateremushwa. Alafu alikuwa na nini fulani kaa kijiko ikiwa imevunjwa hivi mara mbili, unaona ikiwa imetolewa hii stuff ya mbele.
Mm.
Sasa chiki sasa hiyo ni aka ka pipe kakiwa straight hivi na nikasharp.
Mm. Mm.
Nikasikia ameniguzisha ka hapa hivi na akaniambia nijaribu kuongea. Nijaribu kuongea ati nilipie ile chakula alikuwa ameishi kunipatia. Enyewe du tu ya life tu venye iko na mahali niko hivi hadi watu wetu sina venye naweza fanya, hakuna mtu naweza comfort hivi ati iende ambia hata mtu wetu kijiji ama nini. Ikabidi tu yani nikajipeana tu.
Hello guys, welcome back again manze to another episode of My Life in Prison. Leo tuko graced to have a young one, a youngin. Ni kijana at heart, bado bado ni kijana. Anajiita Peter and anajitanga bado Mavela. Tutakuja kujua alijiitaje Mavela, but anaitwa Peter. Leo ni tutakuwa tunapigia story yake. Peter amekuanga alispend some time in remand for a robbery violence case, and it's such an interesting story how he ended up hapo hivyo. Yeye ameniambia yeye alikuwa guilty as charged, but aliachiliwa na the last adjournment. Mwenye alikuanga amemshikisha hakuwa anaenda kotini, so akaachiliwa na the last adjournment, kwa sababu ukishtaki msee ukose kwenda kotini anaachiliwangwa juu na waste time. So hivyo ndivyo yeye aliachiliwa, but tutakuwa tuna come. As in today we are just listening into his story. If you're new to this place, this is Itugi TV, a place whereby tunaletanga life stories za wasee. Hapa hivi tunapiga story na wasee. And today tunapiga story na Peter. My name is John Mbugua, ama mtoto wa Sonko, for those of you who don't know me. And make sure you subscribe to the channel and join the big Itugi family. We are on our way to 200,000 subscribers. Make sure you follow us on each and every social media platform as Itugi TV. Share this video far and wide with your friends and family. And also do not forget to follow us on Spotify. Hapo hivyo tunawaletea these and many more other stories on audio form. So, with no further ado, chino introduce Peter. Peter, yaje ndugu?
Yeah.
Karibu sana man. Hapa hivi ni Itugi TV. Sasa wenye wanatu watch from home wanaitwa Itugi Family. Na ningependa uchukue hii fursa wasalimie through this camera, waambie umetoka wapi na tutaenda tukijua nanga. Yeah.
Hi guys, mimi naitwa Peter Njuguna, nimezaliwa Kabati, nilikuwa na my dad
Kabati ya Murang'a ama kabati ya huku Naivasha?
ya Naivasha, Naivasha Kabati.
Okay. Mm.
Nilikuwa na my mom na nilikuwa na my dad.
Mm. Mm.
My dad alikuwa ule msee alikuwa anapenda kukunywa. Mimi ni single, mimi niko yani peke yangu kwetu.
Mm.
My dad alikuwa ule msee alikuwa anapenda kukunywa pombe sana.
Mm.
Akikuja home Unakuta amevurugana na mam, hadi anapiga mam saa ingine anaenda mpaka kuomba kwa jirani homestead.
Mhm. Place ya kulala.
Unakuta saa ingine amekuja mpaka akiwa mlevi.
Mhm.
Mi naambiwa hadi nitoke, ananifukuza mpaka niende, anasema hataki kuona msee huko.
Mhm.
Mi na my mom tunaenda tunaomba kwa kudoze.
Mhm.
Ikafika place nimeanza sasa, ilikuwa after nimeanza kidato, nimeingia, mi nimezaliwa 201.
Mm. Ulizaliwa when? 21. Mhm. Mhm.
After saa nimeingia baby class na top, madhe yangu akakuwa ako sick, ameanza kuwa msick, my mom akapass.
Mm. Mhm. Mhm. Eh, pole sana.
My mom akapass, nikabaki na my dad.
Mm.
Kubaki na my dad ikakuwa ni ile situation mpaka akikuja na food, anakuja na food, unakuta saa ingine hadi amekuja usiku, mi asubuhi kuamuka nakuta hadi hakuna food, ametoka hadi asubuhi na ngoja ati niingie raundi zangu nini shule, inabidi mpaka saa ingine siendi shule, naenda nachukua gunia, naingia raundi huku Kabati na hasuhasu hivyo kuokota scrap nini, kuendesha bado punda nini, kubebea watu.
Mm. Mm. Shule. Mm. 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 Mhm. Ukiwa myang, ukiwa mdogo.
Najua sasa tulikuwa naingia, kuna mzee tulikuwa naingia na yeye, huyo mzee sana alikuwa na punda.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi ilikuwa kazi yangu ni kumsaidia kugonga ile punda, yeye anaweka maji hivyo anapeleka hivyo.
Okay. Mhm. Mother alipass ukiwa how old?
Nilikuwa kijana mdogo. Akipati hadi akipass mi hadi ni story, yani tuseme ni story nilikuwa naelezewa.
Mm.
My mom venye alikuwa nini, nilikuwa pia hizo tu story venye alikuwa fine nini.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa tulikuwa naingia na huyo mzae, tukienda tukikanja, my dad unakuta jioni nimeshinda movie, asubuhi nimeshinda movie, si kwenda class nini, nimeenda mahali nilikuwa naficha uniform, nachukua uniform, naenda home.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikienda home my dad unakuta saa ingine amekuja ameambia si uko sikuwa shule, ameanza kunichapa nini.
Mm.
Nikaona yani nika ile life ini anikubali, nikatoka nikaingia hapa hivi Kabati town.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuna base tulikuwa naenda inaitwa base Machuma.
Mm.
Sasa naona maboys wadogo wadogo tunaamkia garage hivyo round huko town tukiomba omba watu mango, nisaidie 10, shilingi 10, unapata ya kukula.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Nikaendelea hivyo tu. Sasa nikafika after kitu 2014 hapo ndo nikaanza sasa kazi ya kumedigi base, na nikuta niko base za jaba.
Mm. Mm.
Ndio sasa nimekuwa at least young boy, nimepata kamwili nikaanza
Yeah. Mm. At least hapo ulikuwa miaka 15. Mhm.
kuingia mabase za jaba za ndom, nikaanza kujuana na maboi.
Mm. Mm.
Tulikuwa sasa tunachoma mandom,
Mm. Hapo ulikuwa 13. Mm.
tulikuwa tukichoma mandom. Sasa hapo ndipo nilikuja nikapewa hiyo jina Mavela.
Mm. Mhm.
Sasa nilikuwa napenda sana kuchoma sana, unaona,
Ukiwa mdogo hivyo ulianza drugs ukiwa how old?
nikiwa tuseme tu nikiwa hiyo 13.
Mhm.
Nile saa ya kuchoma mara moja moja, unakuta saa ingine mpaka nimeachwa base, mandom zimefichwa.
Mm. Mhm.
Unakuta huyo boy anawasaa, unajua tu tuko watu wengi, bora tu anaangalia nisinyang'anywe ndom, nisi makarao akikuja wako rada, juu mimi naona niko mdogo, sijui maaskari wananichanua ule ni askari nini, nimeweka niko na mashilingi zangu hapo nimemwekea.
Mm. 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 Mm.
Anakuja saa ingine unakuta mpaka tumepigwa na wale watu wanajiita wazae, wale watu wa bigi kuturika wamejiita wazae.
Mm. Mm.
Unakuta saa ingine tuko raundi zetu wametupata wametupiga, na tunarudi tu hapo base tu tuna medi medi.
Okay. Okay, so venye ulitokanga home, mzae hakuwa anakufuata kujua kwenye ulienda?
Mzee sasa unaona hata tukipatana naye mara tunapatana naye tuseme tumepatana street, hakuna ati story tunabonga.
Mm. Mm.
Unapata tumepatana naye amenishika ameanza kunipiga, akinipeleka akiniambia twende home, akinipiga ati kwa nini nilipotea, najaribu kuadvise hapo na wazee wenzake aende anipigie home.
Mm. Mm. Mm.
Yeye hataki, anataka kwenda nikaa yani kushainizia kwa watu hivyo, anaenda akinipiga.
Mm. Mm.
Mimi nikaona tu afadhali niingie tu life ya street.
Mhm. Mm. So venye uliingianga kwa street ulikuwa mnalala wapi?
Tuko nalala, kuna place tulikuwa tumeunda kwa Kikaiafa.
Mm. Mhm.
Kwa Kikaiafa tumeunda na maminyole na makoton.
Mhm. Mhm.
Sasa ilikuwa base yetu.
Mhm.
Unakuta sasa si ma vijana wadogo tuko hapo juu, hata si mara most si ati ni kulala.
Mm. Mm.
Tuseme unalala mchana kukiwa na jua imewaka, wewe tu unaenda unatulia hapo unararara, at least hata kama ni lisali moja ama mawili, unaamuka mnaingia raundi hivyo.
Mm. Mhm.
Juu usiku hatuwezi lala, tumeasha moto, naona kuna tumeasha kimoto hapo hivyo.
Mbona? Okay.
Sasa tu ni story tukichoma mandom, saa ingine unakuta tunavuta gum,
Mm.
Okay.
Sasa hapo ndipo nilianza kuuza mandomu.
Mm.
Nikaingilia sasa hiyo life ya street.
So venye ulianza kuuza mandomu, bado ulikuwa bado unalalanga huko ama mzee Mavela alikuchukuanga huko mwanze kuishi naye?
Hapana, sasa unajua yeye yako na kwake.
Mm.
Yeye anakuja asubuhi, kaa kuna nguri ilikuwa usiku nini, ana sort out nini, kaa tuseme kaa hesabu yangu haijafika fiti, nasikia tumebonga naye ananiambia tutalipisha na hivi, na nirudishie do zangu.
Mm.
Nakuta hata ananipea so, ananipatia hiyo chuani, akinipatia hiyo so, mimi naona niko na do mingi.
Mm.
Naingia movie, nikiingia movie hiyo ni kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mhm.
Na nakula tu pale tu snacks, najificha movie hivyo.
Mhm. So mandomo ulikuwa tu unamuuzia jioni, yeye anauza mchana.
Anakula mtu huu za mchana, mimi naziuza jioni. Sasa hiyo mchana mara most ndo niko na unakuta nimelala kwa hiyo bungu ama unanikuta movie, nikiwatch movie hivyo.
Mm. Mm.
After nimeuza mandom, ndio sasa nikatoka huku Kabati. After nimeenda nimetrace stori za mzee wangu nini nini.
Mm.
Majirani wakaniambia hadi mzee wangu alihamaga, hawajui kwenye alihamiaga.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikashindwa hadi nitafanyaje.
Ulienda kutafuta mzae lini?
Hiyo ni after kitu tuseme 2018 hapo.
Okay.
After
So miaka 4 haukuwa umejua kwenye mzae aliendanga.
miaka 4 sikuwa nimejua kwenye mzae alienda.
Mhm.
Sasa hapo ndipo nilianza kutrace story na mzae.
Mm.
Kwa wakati nilienda tu huko kwenye juu nilikuwa najua hiyo tiplo.
Mm.
Kwa tulikuwa nakaa nilikuwa nakumbuka.
Mm.
Kwenda kuulizia hadi napata watu wageni.
Mm.
Waniambia hadi saa madhe moja tu mwenye niliachaga huko alikuwa ameweka salon.
Mm.
Yeye aliniambia mzee wako alitokaga shimo na hajui kwenye alienda.
Mm. Mhm.
Sasa yani tu nikakaa tu hivyo life hiyo ya huku tu ghetto ghetto nini.
Mm.
Na nikatoka huku Kabati nikaingia Karakta.
Mhm. Mhm.
Kuingia Karakta saa day one yenye niliingia Karakta, nilienda base fulani iko huko Karakta.
Mm. Mm.
Nikalala kwa kibanda hiyo day one, day two nikamaliza kaa wiki mbili. Asubuhi naamuka napiga tu tuhaso twangu hivi twa kuokota masclub.
Mm.
Naenda kwa madhe fulani naenda nampimishia.
Mm.
Nikipata hizo do nateremka beach, naenda na fua fua na oga oga hivi na hiyo maji ya beach, naoshia watu mabot.
Mm. Mhm.
Nikioshia watu mabot ananipatia shilingi 30.
Mm.
Naenda na manga Kiroma.
Mhm. Pia bot zinaoshangwa?
Zinaoshwa.
Zinapatanga uchafu na inashinda kwa maji.
Hapana, najua sasa hizi zenye zinabeba watalii.
Eh. Oh.
Sasa unaona akikuja akiingia ndani ilikuwa na maji itakuwa tu nikaa iko na matope matope.
Oh. Okay.
Sasa nakuja mimi naosha, napatiwa shilingi 30.
Oh, ni kwanza ni inaoshwa kama dinga.
Napatiwa chwani.
Kupanguza viti.
Kupanguza viti ndio akikuja kukalia ikuwe iko stable.
Okay. Mm. Okay. Mhm.
Sasa wakati nimeanza kuhustle hustle, nimehustle hustle, nimehustle hustle, ndio nakumbuka iko wakati ilifika 2020, after saa nimejuana na wasee, kuna saa bungu tulikuwa tunakaaga huko Karakta.
Mhm.
Hiyo bungu saa ndo tulikuwa tumesurvive na hao vijana.
So like mkaenda mkajenga nyumba yenyu ama mlikomboa?
Hapana, sikukomboa.
Mm.
Ni kinyumba kijamalizika, tuseme kama kinyumba kijamalizika.
Yeah.
Mwenyewe hadi nikaa kuwagi. Si tukatafuta place
Mm. Mka create kanyumba kenyu hapo.
tukatandika magunia nini makoto, sasa tuko nalalia mabox.
Mm. Mm.
Jioni kikuta unakuta tumejifunika na magunia, tumevaa magunia.
Mm.
Tunadoza hapo asubuhi tukiamka unakuta tu hata hakuna kufikiria story na Kiroma, ni madre.
Mm.
Unakuta si tu ni kuchoma mandom nini miadarati, tunavuta baka gam hapo masaa yake hivyo.
Mm. Mm.
Sasa after sasa hiyo 2020 ilikuwa mwezi wa 11 Novemba.
Mm. Mm.
Ilikuwa tarehe 9.
Mhm.
Tarehe 9 Novemba.
9th November. Mhm.
9th November.
Mm.
Ndio sasa after tumetoka hiyo bungu, tulikuwa tukiteremka Karakta chini kutafuta, kuna form tulikuwa naenda tu, kuna mabati tulikuwa naenda kuiba za wenyewe hiyo usiku.
Mm. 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 Kwenda kubomoa nyumba ya mtu akiwa ndani.
Sasa tu
Eh.
si nyumba ya mtu, ni ka fence kalikuwa kamewekwa, kamefensiwa, imefensiwa na mabati.
Mm. Mm.
Sasa tulikuwa tumeenda tung'oe zile mabati twende tupimishe tupate do.
Mm.
Si hiyo siku tumeamuka ilikuwa kitu saa 6.
Mm.
Tumekula mandom zetu nini nini, tukaambiana nao maboys twende tuchukue ndom, tukiteremka chini juu tuko mpaka tuko warevi.
Mm. Mm. Mm.
Tumevuta magamu mpaka yani tuko warevi, tumekula madre tuko warevi.
Mm.
Tukaambiana twende tutafute mandom, tukienda kupiga bungu hapo hivyo kwenye hiyo shughuli iko, tujue ni aje. Ndio tukiwa kwa rodi tukapatana na boys alikuwa anapanda. Boys tu yani tuseme tu kama mnatoshana hivi.
Kijana kijana.
Boys kupatana naye alikuwa na tenje. Alikuwa anapigia msee wa nduthi amchukue like distance. Sasa msee wa nduthi akamwambia hata ndio natoka kwake. Sasa unaona tuko distance kaya ule msee, si tuko hapa hivi. Tunaenda hivi tukasikia hadi akibonga.
Ilikuwa mchana?
Ilikuwa usiku kitu saa 5.
Okay.
Saa 6 ikielekea. Tukamtokea. Kumtokea yeye alikuwa ameka tenje. Akarudisha tenje juu ametua.
Umeona.
Akaiweka mfuko. Sasa sisi tumekuja tumemwattack. Nikachukua tenje, boys wangu akachukua bag, huyo mwingine akajipin hizo shughuli zingine, tukamtoka do.
Hizo shughuli zingine zilikuwa gani? Hizo pin ati akajipini hizo shughuli zingine zilikuwa gani?
Alikuwa amebeba Alafat na alikuwa amenunua kiatu mpya Fosa.
Okay.
Ilikuwa kwa bag. Na fungu baka zake za nyumba zilikuwa bado kwa bag. Na hatukuwa najua.
So mlikuwa mnajua kwake? Mlikuwa mnataka kwenda kwake?
Hatukuwa hata tunajuana na yeye.
Oh, okay.
Lakini sasa si ni stuff zile nakwambia zilikuwa ndani ya bag hadi Alafat hizo. Zilikuwa ndani ya bag. Tukamkula kazi. Sasa huyo boys ya akaenda, tukamuuliza unataka aje ama tukupige. Naona nikaa yani ile stingo ya kuingiza uoga.
Yes.
Ya akaenda. Kwenda sisi na sisi tukapiga kichaka moja. Huyu boys mwenye tulikuwa tumetuma ende ndom. Ya akapiga naye kichaka. Sisi tukiwa wawili na huyo boys mwingine tukapiga kichaka kivyetu. Matriana tukamedi, tulienda tukamedi, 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 tukamedi mpaka asubuhi. Masaa ya kitu 6 hivi. Tukaanza kudrop na tao. Tukakuja tao, tukakuja tao mguu. Sasa wakati tulifika huku ilikuwa kitu saa 4. Saa 5 ikielekea mchana sasa. Tukakuja tukauza bag, tukauza ile tenje na bado tulikuwa tumemkura shilingi 600 na shilingi 30.
6:30.
Tukawa tumemkura 630.
So bag mliuza how much?
Sasa bag tulikuja tukauza so 4.
Na viatu?
Viatu sasa ule boy aliniambia aje, wewe tukiuza hii bag, tukiuza hii tenje, yeye atanilipa.
Za viatu.
Atanilipa za viatu nikaa nusu do nusu. Mimi niondokee ile shughuli ya viatu.
Shughuli ya kiatu.
Sasa yako akichapilia.
Oh, ya kwa nadunga kiatu.
Mimi niko yani nikaa nimeondokea. Tukakuja tao, tukapiga shughuli nini, tenje tukakuja tukaiuza kiste 6 na 500.
6500.
Tukakuja tukauza 60, 65. Tukagawana 32 32 na hiyo chwani ya juu tukakunywa machai nini unaona. Tukaingia club ingine inajiita Top Lodge. Tukaingia huko. Sasa unaona sasa ni maboy, sasa ni lazima tuko na uradi.
Mko na uradi.
Lazima tumonchoe monchoe. Tukakatakata hapo hivyo, tukakunywa kunywa nini, tuko walevi mpaka saa ni kurudi, ikafika mpaka masaa ya kitu saa 2 ndo tunarudi home. Sasa tukiwa tumesema ni kurudi home, si tukarudi kwa hiyo base yenye tunaendaga. Kumbe ule msee alitrace akajua shughuli zetu ni gani na mahali anaweza tupata. Si tukiwa tumemedi hivi hadi tunacheka, ni mabangi tunavuta na masigara, tukasikia tumeambushiwa na AK.
Aya.
Walikuwa maskari wawili ambao walikuwa na ma AK na madam moja. Wakakuja wakiwa wametuambush na ma AK wakiwa wamekoka. Si tukapigwa shegela. Si tukiwa wawili, yule boys mmoja bado hakuwa amekuja, juu hata hajui, yeye ameenda na hizo stuff zingine. Sasa yeye hata hakukuja.
Sasa so hapa mkiambushiwa, mliambushiwa wewe na nani?
Mimi na huyo boy.
Boy mgani? Mwenye bado mlikuwa mmeiba naye? Okay.
Anaitwa Blayo. Sasa wakati tuliambushiwa tukapigwa mashegela tukiwa wawili. Lakini sasa watu wamekuja wamejaa. Tunaona ni masaa hiyo kitu saa 3 usiku, saa 3 saa 4.
Asubuhi. Okay.
Hadi wame walikuwa wamevaa makabuti au makarao.
Okay. Masanse. Okay.
Nikaa wale wanapiga raundi usiku.
Wale wa patrol.
Wakati walikuja wakatu ambush, mimi na huyo boys tukapigwa shegera. Nakumbuka huyo boys alipiga na bunduki hapa hivi, akijaribu kupotea.
Kwa mbavu.
Akagongwa hii moja ya mbavu, hakuna mahali angeenda. Sasa mimi na mimi nikaona kuliko ikuwe story long, acha tutwe na tukafika stage.
Twende.
Tukaandikiwa hapo hivyo OB hivi 1 2 1 2 nini crime, akaitwa.
Akaandikisha tu the same same statement venye tu ilikuwa yapo. Si sasa kwa unaona tukiandikisha mimi nadai mimi sijui hiyo shughuli. Nikatolewa jampa nilikuwa nayo na kofia nilikuwa na topa kaya hiyo, lakini ilikuwa ya white.
Ya black. Okay.
Nikatolewa, zikaandikishwa hapo nini nini, juu alikuwa hadi ameandikisha vile tulikuwa tumekladi, alikuwa ameandikisha the other night. Ndio sasa hatuko sana, sinakwambia hiyo ni bungu hapo ndipo.
Oh, so hata mko mmebadilika. So hakuna mastori ati utabadilika ama anything.
Sasa fikiria kubadilika, utafikiriaje kubadilika?
Yeah.
Na ndio
Hivyo ndivyo tu umezoea tu kukaa.
sasa si tukapelekwa stenje, ilikuwa on Wednesday. Friday, nini Friday huyo mjamaa akatoka juu unaona bado wazazi wake wako na do, wale maskari wataki kutusukuma sana, ndio ule kijana wazazi wake wakuwa wametoa mashilingi, Blayo wazazi wake wakuwa wametoa mashilingi atoke.
Sasa huyu Brayo.
Fika Friday juu kotini hakuna, hiyo ni weekendi na Saturday na Sunday tukupelekwa. Sasa si ule boys akatoa, wakatoa do, wakabonga nao maskari, si mimi nikarushwa kotini, ilikuwa on Monday.
Wewe ndio uliachiliwa noma. Ulikuwa umeambiwa upigie watu wenyu?
Sasa alikuwa ameniambia nipigie watu wetu. Najaribu kumwambia mi sina watu wetu afande, najaribu hadi kujidescribe kulia, namuonesha mi hadi sina watu wetu. Akaniambia we usikii, wewe kama wewe una watu wenyu utasafa. Sasa mi hata sikuwa najua nitasafa aje. Juu nami niko mgeni, wenye tuko nao hapo hivyo sel wananiambia hey, hiyo robbery ni ngori, wengine wanakupea advice, wengine wanakuambia kubali, wengine wanakuambia ukatae. Wakati saa tulifika nini kotini, ilikuwa on Monday.
Kotini. Sasa on Monday.
Tukasimama kotini, tukasomewa na prosecutor mnamo tarehe 9 Novemba mliweza kunyang'anya mtu fulani kitu fulani, ilikuwa ya gharama fulani na shughuli fulani wa fulani, na mliweza kumtishia
Ya kumnyang'anya.
na kumtishia na kumnyang'anya. Sasa hapo ndipo iliingia robbery, ile kumtishia na ikaingia robbery.
Aya, ukitishia mtu inaingianga robbery.
Hiyo inaingia robbery juu unaona hujui the next step ni gani.
Na mlikuwa na weapons? Mlikuwa na weapons?
Sasa huyo boy moja alikuwa na nini, na nati.
Nati. Nati ni nini?
Rungu.
Oh, rungu.
Alikuwa amejipin. Sasa unaona alikuwa ile design alikuwa nikaa anataka kumtorea. Ndio sasa hapo hata ndio ninaona kama iliingia robbery.
Okay. So venye ulikuwa hapo police station, ule mjamaa mwenye mlikuwa mmemuibia alikam?
Hakukuja.
Hakukuja hata ku-identify?
Kutu identify kwa stenje. Hakukuja kwa stenje.
Na maaskari walijuaje ni nyinyi mkishikwa?
Sasa tukishikwa hiyo day walikuja na yeye.
Na huo boy.
Walikuja na yeye, walikuja na huyo boy. Hiyo day ni huyu na huyu. Unaona? Ni huyu na huyu. Huyu kwanza nilimjua juu ya sweta na kofia. Una nilimjua juu ya hii na hii. Unaona? Sasa si tukatolewa hizo stuff tukapelekwa stage. Unaona sasa yeye ameenda akaandikisha statement ya pili. Akaandikisha tu statement the same same venye ilikuwa hiyo night. Akaandikisha tu the same same. Si mimi na boy wangu tukakataa. Sasa mimi nimerushwa mpaka kotini. Hiyo Monday. Nikasomewa, nikarushwa safe custody.
So custody sasa ni remand.
Nikarushwa remand. Lakini kwanza nilirushwa quarantine.
Juu ilikuwa ni time ya COVID.
Ilikuwa time ya COVID. Nikapelekwa main. Sasa main tulikuwa na safa wiki moja ndio tuangaliwe kama watu wako na corona na nini. Tukipimwa hapo hivyo. Sasa mimi nikiwa main kuna boy alikam akiwa mgeni. Juu unaona bado wafungwa wanakuja kutuletea chakula nini. Huyu boy alikam akiwa mgeni, alikuwa na yani ni wale wasi, si unajua tu watu wanachangamuka nini, yako na madre nini, unakuta ako na marufuku. Si tukaanza tu kujuana naye tu pole pole, pole pole, pole pole. Kumbe yule kijana ameishi kuwa jela. Ni mtu anakuja, anatoka. Anaingia, anatoka. Kwa hivyo yeye anajua maneno za jela vile kunaendaga. Nakumbuka ilikuwa day moja hivi tukidishi hivi tukio juu nikiwa tu Kanini kiasi tu, kaslice tu kiasi ka ugali. Unaekeo moja na masupu, unapita mbele.
Mm.
Na wale watu wataki kukuangalia, unaona. Kuna msee bado mfungwa mwingine anakuja na chakula na ndoo, anawapimia za chwani chwani, hivyo chwani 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 chwani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa si ule mfungwa mwenye alikuwa na, kuna mfungwa alikuwa analeta mchere.
Mm.
Huyo mfungwa mimi nikipita pita hivi naona ameniangalia amenifungia jicho.
Ai.
Dada naona ameniangalia amenifungia jicho.
Mm.
Saa ingine sasa unakuta hata amekuja amekuta ndio gidhaa tunaoga. Unajua sasa tukioga hakuna ati kuna mtu anaangalia mwingine, si wote ni wanaume.
Mm. Mm.
Unakuta saa ingine anajifanya na blush meno, kumbe ni mimi anaangalia.
Mm.
Unaona, unakuta saa ingine anajifanya na blush meno na ni mfungwa.
Na ni mfungwa.
Unajua sasa
Walikuwa wanaingia mpaka huko quarantine.
yes, walikuwa wanaingia mpaka kwa maremand.
Mhm.
Wanakuja wanaingia, unakuta wameingia hivyo. Juu kuna tu cell tu wao.
Mm.
Unakuta kwa hii kwa maremand kuna kaa cell mbili.
Mm.
Kwa hii block kuna cell mbili, ingine iko na cell mbili. Sasa hiyo ni ya wafungwa.
Mm.
Yaani ni kama mmemixiwa na hao wafungwa hivi. Lakini sasa si wenye wako na makesi kubwa kubwa, ni hao wenye wako na tukesi tudogo tudogo.
Mm. Mm.
Wameshikwa quarantine huko, tuseme kama medium, wameleta huko kwa ujia nini ya quarantine.
Mm.
Sasa wamewekwa kwa hizo cell.
Mm.
Nakuta yeye anajifanya na blush meno, na kumbe ni mimi anaangalia sijui rada ni gani.
Mm.
Si nikatoka main after tumemaliza hiyo wiki.
Mm.
Nikaingia sasa annex medium, hiyo jela ndogo.
Mm. Mm. Mm.
Hapo sasa ndipo sasa challenges zilianza kuwa mingi.
Mm. So venye ulitoka quarantine ukapelekwa sasa medium. Medium kulikuwaje? Juu sasa umepelekwa medium, medium ndiko sasa kuna remand, si ndio? So tuelezee sasa, umetoka quarantine, wameona una COVID, sasa umepelekwa remand. Remand ulipata kukiwaje sasa?
Remand wakati nilifika day first, juu mimi nilikuwa mwana capital remand.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna ordinary remand.
Mm. Kuna ordinary remand na kesi ndogo ndogo.
Hao wenye wako na kesi kama defile, stealing, nini.
Yes. Yes.
Sasa si tulikuwa capital remand, tumekuwa sisi watu wa robbery na wa murder.
Mm. Mm.
Tumekuwa nini block moja.
Mm.
Sasa ilikuwa yani challenging sana juu day first mimi hadi sijui venye kunaenda.
Mm.
Yani mimi ni mgeni.
Mhm.
Alafu ukiangalia unaona kwa watu wote mimi ndio kijana.
Mdogo.
Mimi ndio kijana mdogo. Tulikuwa mavijana wawili, lakini sasa mmoja alikuwa block tofauti na mimi sasa niko hii ingine.
Mm. Mm.
Unakuta sasa mimi ni kijana.
Mm.
Unakuta hiyo day first ndio tumepewa nguo za capital remand.
Mm.
Kuna
Nguo za capital remand zilikuwa zinakaje?
zilikuwa kaki.
Okay.
Kaki ya glare hivi.
Mm.
Hizo ndizo capital remand tulikuwa navaa.
Mm.
Hiyo day one kuna mcapital remand alikuja, alikuwa mada.
Mm.
Sasa pale tukitoa nguo zetu za raia, akakuja akiona alikuwa amekujia nguo zake afue ya kwenda kotini.
Mm.
Akakuja akanipea kunguru yake hiyo ya capital remand na ilikuwa fiti.
Mm.
Naona ma capital remand wengine wenye tumeenda nao wamepata manguo zime chapa chapa, zimeraruka raruka hivyo.
Zimeraruka
Akanipatia kradi hizo kradi zake.
Mm.
Akaniambia tutapatana
Huko.
huko. Sasa mimi sikuwa najua ati ile intention nini tutapatana ni juu ya nini.
Mm.
Mimi sasa juu mimi ni kijana nikamwambia sawa tutagongana.
Sawa.
Hadi nikaona nimepata beshte mmoja at least wa kunichangamsha huko, najua huko vile kunaenda.
Mm.
Wakarudi huko.
Mhm.
Sasa wakati walirudi huko block, si tukamaliza kufanyiwa clearance nini, kuacha matenje, kwa ulikuwa na kila kitu ulikuwa nayo unaacha hapo, unaandikisha kama ulikuwa na mashilingi unaandikisha hapo.
Mm. Mm. Mm.
Tukarushwa mbele stage sasa uko kwa block.
Mm.
Kufika kwa block ilikuwa nakumbuka hiyo day ilikuwa ugali maharagwe.
Mm. Sorry.
Ilikuwa ugali maharagwe. Si tukakuta ndo sawa wako kati ya serving.
Mm.
Sasa ni wanaitwa moja moja block hii, wanakuja wanapanga line, mnaekea food. Sasa si juu si ni wageni tumewekwa kando.
Mm.
Sasa si ni si tutasaviwa kwa wa kwanza.
Wa kwanza. Mm.
Tukasaviwa ugali na kaa maji maji na hiyo masupu sasa ya maharagwe.
Mm.
Maharagwe unawekewa kaa tatu ukiwa umesonga na supu.
Yes. Supu vijiko tatu.
Maharagwe tatu kuumiwa tu hivi ile ya kuguza tu hivi na masupu ukiwa umeenda hivi na masupu ukiwa unakuta bahati yako ni ukikula maharagwe, ukipata maharagwe mingi ameuma maharagwe mingi amekoroga ameuma mingi, hiyo ni bahati yako.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ukikuta amekuongea supu hata akuangalii.
Mm.
Wewe tu wewe songa.
Mm. Jina ni Wesonga.
Jina ni wewe songa.
Eh.
Akwambia wewe songa.
Mm.
Sasa si tulikuwa tumekaa hapo nje mahali wanaotea jua.
Mm. Yeah.
Sasa wamefungiwa.
Mm.
Kwa block wamefungiwa, lakini sasa ile mlango wamefungiwa nayo ni mlango ya magrill.
Mm.
Sasa unaona wanawaona.
Mm.
Unaona hadi watu wamekuja hapo kwa hiyo mlango wamejazana hivi, kare ni kangu, kare ni kangu, kare ni kangu.
Eh? Hivyo ndivyo walikuwa wanasema?
Sasa unakuta wenye wako na mado nasikia wakishout shout, kare ni kangu, kare ni kangu, kare ni kangu. Unashindwa rada. Si tukatumwa block.
No, like wanasema kale ni kangu nani sasa wewe?
Sasa mimi unaona sasa washaanza hadi kunibuki, kare ni kangu, kare ni kangu.
Mm.
Na unaona ni wengi. Sasa wewe hata mimi hata sikuwa najua ni rada ni gani.
Mm.
Si nikarushwa block.
Mm.
Block yenye nilirushwa ilikuwa imechanganyika wasee wa murder na robbery.
Mm. Mm.
Hiyo day one juu hadi tukuwa tumemanga tumetoka main na tukuwa tumekula hadi lunch, tumekuja tumekula hiyo ugali maharagwe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikafika masaa ya sapa, tukaekio kaugali ka kiasi hivi, kata kitu hata huwezi hata kunja hivi mara mbili.
Mm.
Mara moja ukiwa umemeza hiyo saa hiyo ration iko sawa.
Shaisha hiyo story. Mm.
Hiyo iko sawa, hiyo imeangaliwa mpaka na daktari.
Mm.
Sapa tukakula hiyo ugali wanaita ugali muguka, ugali jaba.
Ugali muguka. Ni gani sasa?
Sasa si ni ugali na hicho kimadharu natoshana hivi kisukuma jaba, ugali jaba, ugali muguka.
Inaitwa ugali muguka. Eh.
Sasa unakuta hicho kimadharu kimoja ni basi
Ni imeiva ama imechemshwa tu?
ni kuchemshwa tu na inawekwa magadi.
Okay. Mm.
Sasa unakuja tu ukiwa umepitishiwa na masupu supu ya muguka.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndipo nilijulia supu ya muguka.
Eh.
Kuja tukiwa tumepita. Sasa wakati tumeenda kwa hiyo block, si nimeonyeshwa kwenye nitakuwa nalala.
Mm. Yes.
Tukaenda tukapanga pango usiku ya ilikuwa nakumbuka ilikuwa kitu saa 1 after nini hesabu ya mwisho imeisha ya kuhesabiwa watu wote jela.
Mm. Mm.
Sasa si tuko huko kwa maruman tumekaa hapo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Si ikafika ni masaa ya watu kuchambua makesi nini kupangwa, wageni wanapangwa hivyo.
Mm. Mm.
Sasa sisi tulikuwa na pango na step moja.
Mm. Mm.
Simelala panga, anakuja step mguu hivi mguu hivi.
Mm. Step moja aje, mguu mmoja hivi. Hapo ndipo unafaa utoshe.
Sasa hapo ndipo unafaa utoshe. Sasa umelala panga, anakuja ingishe mguu.
Mm.
Unaona akiingisha mguu, wewe ujifix hapo. Unaona? Unakuja umejifix hapo hivyo. Sasa si haiko kwanza iko imefika hiyo masaa ya kudoze.
Mm.
Wageni tujuane. Mimi nikamwambia mimi naitwa Mavela, nimetoka Uragi nini, nikaelezea nini nimeshikiwa nini, nimeshikiwa robbery.
So uragi ni karagita.
Karakta ndio Uragi.
Mm.
Nikamwambia nimeshikiwa robbery.
Mm.
Sasa si tumekaa saa tuko free time kabla sasa maaskari wajaanza kusema tulale.
Mm.
Ikiwa imefika hiyo masaa ilikuwa saa masaa ya watu wa kudishi.
Mm. Mm.
Unakuta si yani huko yani ni kuna bado mataikun.
Mm. Mhm.
Tuseme kuna mataikun kivyao.
Mm.
Unakuta wameka food.
Mm.
Huyo alikuwa amewekewa ameletewa na wafungwa kutoka huko hivyo nje, ameorder chakula imekarangwa mzuri, tumaharagwe, unakuta iko na kaugali kako sawa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi huyo boy mwenye alikuwa ameni nguo alikuwa block ingine.
Amekupea nguo. Mm.
Akaambia je msee wa hiyo sasa anajua kuna kinara mwenye anatembea tembea huko nje, huyo amepewa ruhusa anaweza piga piga hapo rap kwa corridor.
Mm. Mm.
Sasa yeye alikuwa anamtumia staff, anamwambia je, pelekea ule boy wa block fulani hii food.
Mm. Mm.
Sasa huyo msee anakuja ananiletea food. Sasa mimi nakuja unakuta hata jioni tuko na mabeshti wangu niko manga tunamanga. Ikafika day alishafo kuchanganywa hizo mablock hivi wasee kuchanganywa.
Mm.
Mi nikachukua nikaenda hiyo block yenye nilienda nikakuta ule boy ako hiyo block.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati tumepangwa day one kwa hiyo block tumeenda, wakati tumepangwa day one, sasa unajua ni kulala panga.
Mm.
Unalala panga unafiksiwa. Ukilala panga unafiksiwa.
Hapo sasa ndipo nilifiksiwa. Huyo boy kumbe alikuwa na ile usemi amekaa sana. Kuna mahali bado wanaipaita State House. Jela kama VIP. Unakuta wanalala pale smart, ni mnalala huku pipeline. Wanalala pale smart. Akaambia kinara wa hiyo block aniite. Nenda nimedi karibu na yeye. Si tunakula food sasa, ilikuwa supper. Tunakula ugali maharagwe. Si tumelala sasa, tumelala panga. Mimi nikiwa nimelala usiku na tulikuwa na yeye. Nikashindwa je, kwa nini aje rongi inateremu?
Yako.
Rongi yangu inateremushwa. Alafu alikuwa na nini fulani kaa kijiko ikiwa imevunjwa hivi mara mbili, unaona ikiwa imetolewa hii stuff ya mbele. So chiki sasa hiyo ni aka ka pipe kakiwa straight hivi na nikasharp. Nikasikia ameniguzisha ka hapa hivi. Na akaniambia nijaribu kuongea. Nijaribu kuongea. Ati nilipie ile chakula alikuwa ameishi kunipatia. Hizo siku zenye tumeishi huko na yeye. Sasa mimi nikashindwa nitafanya aje. Mahali niko mbele yake kuna mwingine. Mimi niko nyuma. Sasa niko katikati yako nyuma, mbele kuna mwingine. Unaona? Sasa huyu ako mbele anamwambia aje nijaribu kufanya kitu yoyote watanimaliza nitoshee kwa ndoo.
Huyo mwenye bado ako mbele yako.
Hawa wawili, kumbe hawa wawili, huyu mwenye alikuwa mbele yangu alikuwa bibi ya huyu. Huyu mwenye sasa ako nyuma yangu alikuwa bibi yake.
Kai.
Unaona? Na hadi jumi hata sikuwa najua, nilikuja kujua afterward walikuwa baka wameengage. Unaona? Baka wameoana. Sasa si mimi nikakuja nikaekwa center, nikaambia nijaribu kuongea. Enyewe du tu ya life tu venye iko na mahali niko hivi hadi watu wetu sina venye naweza fanya, hakuna mtu naweza comfort hivi ati iende ambia hata mtu wetu kijiji ama nini. Ikabidi tu yani nikajipeana tu. Ilikuwa pain, ilikuwa pain, ilikuwa pain. Alafu ule mtu yani ni kama hadi yani nikaa yani alikuwa anataka tu kunitumia. Juu after amelala na mimi alirudi after kaa kesho akaanza kunionyesha madharau ati yeye nini hakuna food utakuwa na manga nini nini. Sasa hapo ndipo sasa hadi nikatolewa mahali alikuwa nikapelekwa mahali kwingine. Sasa mahali nilipelekwa watu walikuwa wananiita Kambuche.
Kambuche.
Kambuche, Kamboga.
Hivyo ndivyo like walikuwa wanakuita.
Kamboga. Sasa hapo mahali nimepelekwa unakuta hadi wale watu hawana stori na mimi. Unakuta saa ingine mpaka nimeenda choo juu nasikia bado uchungu na bleed. Nikikaa tu hivi unakuta kuna msee ako pale, wengine wanacheka, wengine wananiongelelea. Unakuta umepita hivi mwingine mpaka amekuja amekupiga spenki, ameenda hivyo. Yaani hadi huwezi fanya kitu juu wale watu wako bado hivyo tu na madharau mingi.
Na madharau mingi. So ukuenda kuripoti.
Sasa siwezi ripoti. Unasikia yule mtu aliniambia nikijaribu kusema kitu atanipiga na hiyo kijiko na niwe nitoshee kwa ndoo. Sasa utaripoti useme aje? Tena tunaona ukiripoti uende useme, unaona bado wale watu wale marumani bado watakubeba ujinga. Juu kuna watu wenye tuseme walikuwa wamekuwa naona kijiji 1 2 wataanza kusema hey, ule boy akiwa jela ashaidi nyohaga nini hiyo design. Kabidi tu nimekauka tu na ngori.
Kai. So ulianza kuishiaje sasa from that point?
From that point sasa nilianza ile design, niko na ile nguo moja ile yenye nilikuwa nimejengwa na ule boy. Sasa ile nguo nilikuwa nikilala usiku natoa hiyo nguo naifua. Naifua juu maji inakuja usiku. Naifua unakuta hata nikiwa kwa bafu saa ingine juu hizo bafu za huko hazina mlango. Na mnaingia watu wawili wawili. Unakuta kuna mwingine ameingia, kumbe ule mtu hata ameingia yuko intention ati ya kuoga. Ako intention yako. Unakuta ati anajifanya ni kuoga oga hivi amekushika muti, anajifanya ni kuoga oga hivi amekushika baka matako. Unaona? Yaani wewe tu unajaribu tu yani kujikaza tu kimwanaume, sasa utafanya aje?
We.
Hapo Sasa ndipo saa life yangu ilianza kuwa hard. Ikakuwa harder, ikakuwa harder. Hadi sasa nikafika 2021, ilikuwa bado Novemba tarehe sasa 11. Hiyo ndo saa nilitoka. Nikiwa pale, wakati tuko pale docs tukibadilika badilika nini nini, unakuta baka wale wasee, ule boy ananiambia hivi, utapata na raia, utapata na raia, unaona, utapata na raia. Sasa mimi nashindwa aje.
So boy mgani huyo?
Sasa mwenye alikuwa amenitumia, unapata ako pale wengi, wengine ni kucheka wakiniongelelea, wakinipointigi, wakisemaga ule utapata tu raia hivyo. Sasa mimi hadi nikashindwa ni aje.
So umekuwa remand, mtu anapelekangwa kotini. Ushaipelekwa kotini ukaraise hiyo kesi?
Hapana, sijaeleza hiyo kesi juu unakuta mimi nilikuwa court yenye nilikuwa haikuwa ya kutoka nje. Hiyo court si ya kutoka nje. Sasa tuna kesi ya kwa screen.
Okay. Oh, ni ile time ya COVID, so mna kesi ya kwa Skype.
Unakuta sasa nyinyi mnasikia mna kesi ya kwa nini? So unaona hakuna kuenda nje. Unakuta hadi mkiwa umeenda tu hiyo kesi, si mmeenda amepelekwa kama marumanda, amepelekwa kama marumanda 10 wenye anaingia koti hiyo siku. Unakuta ameambia wasee kaa wawili ama watatu nijaribu kubo. Sasa wale wasee wanaenda juu nao bado ule ni mtu mbigi. Ako na usemi bado hapo hivyo huko hivyo jela. Ni wale watu unakuta wako na do na wako jela.
Na do.
Sasa unaona ule hata akiambia ule msee, we ndo angalie huyu manzi yangu ajaribu kubonga, ule hawezi fanya kitu.
Alikuwa anakuita manzi yake?
Alikuwa ananiita ex wake. Sasa utafanya aje? Si inabidi tu umekubali.
Kai.
Sasa hapo ndipo nikaanza kulizala nini. Yoona mimi hata niliambia nikuje safe custody. Mimi naona nikuumia naumia. Watu wa Catholic wakakuja tukabonga nao hapo hivyo. Kesi zetu ni gani? Wakaangalia wakaona yenyewe hii kesi kaa yangu hivi, kesi ya watu kadhaa hivi venye iko. Nikasukumana tu na life ya kunini hapo ya kotini, nikikesi nikikesi nikikesi. Sengine unakuta hadi ni kama yani unaona huyo jaji hayuko bado ni kaa na moods zako. Anakuja akiona kaa niseme ameripoti amesoma kesi ya huyo. Ikifika stori yangu unakuta hadi anajipea sengine saa tu kaa tu shughuli. Unakuta ni kaa anajipea tu shughuli. Hivyo nikaendelea tu kung'ang'ana, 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 nikiomba tu Mungu tu yani siku moja tu yani tu ajioneshanishe.
So ukiwa remand, kuna time askari wanapitianga tu hapo. Hakuna askari yeyote alikuwa anakuuliza ama uko na shida yoyote juu like wewe ulikuwa kijana mdogo then?
Sasa mimi au maskari walikuwa wanakuja na kuuliza uko na shida yote. Lakini sasa unaona hamwezi faceana nao face to face. Juu wanapita nyinyi mmefungiwa mahali kaa hapa, wanapita kwa korido kaa hii. Huku sasa ni mashimo. Sasa wanakuja na mnaongelelea hapo. Boys dada uko na shida yote. Sasa unaona pale hao watu wako huko. Huwezi fanya kitu juu unakuta mwingine baka amekushika hivi. Ujaribu kuongea, unaona?
Mtu alikuwa anakushika askari mkiongea na askari.
Sasa unaona ni shimo, mnaongelelea kwa shimo iko hata si shimo kubwa, shimo tu kiasi hivi. Sasa mnaongelelea hapa. Sasa unaona huyu mmoja amesimama hapa, kuna mwenye ako chini. Sasa ule afande hawezi ona wenye wako ndani. Wenye wako chini hivi, wenye wako huku hivi, hawezi ona. Sasa unakuta kuna msi amekushika hivi, mwingine hadi amekushika hivi matiti, jaribu kuongea nini, unaona? Unamwambia tu niko sawa tu afande. Kabidi tu nimejikaza.
So na hao marimandi wengine mlikuwa na wao hawangepiga hawa jamaa?
Angepiga ya majamaa juu hiyo ni sheria ya jela. Hata ukiingia kwa wakati tuliingia kwa hiyo block, hiyo nilisomewa. Usichungulie mururu ya mtu.
Inaitwa siri ya nyumba.
Hiyo ni siri ya nyumba.
So hiyo inamaanisha,
Usichungulie mururu ya mtu. Yaani mimi nisichungulie biashara zako. Unaona? Mimi nisichungulie biashara zako na usichungulie zangu. Atichungulie maisha yenye mimi naishi ama nichungulie yenye wewe unaishi. Tunaweza uana. Unaona? Hata nikikuta ukidini hapo hivyo hata ama ukisodomiziwa ama nini, mimi sitashughulika na shughuli yako. Mimi tu nitaenda.
so hata hiyo siku Ukifanyia hivyo walijua.
Kuna walijua most hapo hivyo, kaa tuseme watu tano hivi. Sasa unakuta hata wakiwa memedi wakiwa hivi tuseme ka najua kuna masaa bado tunaketi tunachambua chambua kesi, unakuta hadi wakichambua kesi pale unaona hadi wameniangalia. Mwingine unaona hadi design ukiangalia huyu msee unaona wasi ni kukubongea na kubongea. Wasi ni kukubongea na kubongea. Lakini tu inabidi tu yani watu unaomba tu Mungu, unamwambia tu Mungu wewe kama uko juu mbinguni wewe nisaidie na unisaidie na venye utanisaidia.
So back in court kulienda aje sasa after sasa juu umeniambia kuna time judge hata hakuwa anashughulika nawe, kulienda aje ndio wewe utoke prison na ujue bado hata kesi haijaanza bado unaitwa two mentions tu, kulienda aje?
Haya, niliitwa mention, nikaitwa mention, nikaitwa mention ka tatu. Ndio sasa nikatumwa, nikapewa hearing.
Ya kwanza.
Hearing ya kwanza. Hearing ya kwanza, kati nilipewa hearing ya kwanza, ndio sasa niliinua mkono. Nikamwambia Yohana, mimi nasuffer hapa jela, ilhali mimi mlalamishi kuja hiki kotini na niambia niko safe custody Yohana, na mimi tuishi tukiwa wawili na niko peke yangu Yohana. Sasa si Yohana akaniangalia akiwa tu pale kwa screen na yeye tu ako kwa nikaa ako tu mahali hapa, lakini ana operate akiwa kwake. Sasa akaniambia atanitumia officer wa probation asikize kesi yangu nini. Ni katumwa sasa mention nyingine. Kutuma mention nyingine, na sasa mention hakuna ati mahali utasema ati nini nini.
Utaongea.
Hiyo tu ni kukuja kuitika, Peter uko sawa, uko huko, niko huko.
Alafu ni hivyo.
Hiyo ni hivyo. Wakati sasa nilitumwa hearing ya tatu, yani ya pili sasa si ndio nilienda nikamuuliza nini nini.
Ya pili. So ya tatu sasa.
Sasa niko ya tatu. Ya tatu sasa ndiye aliniambia, wewe Peter, officer probation kesi yako ilikuja, ripoti yake ilikuja, wewe si mbaya hivyo si ati
So probation officer alitumwa mpaka prison.
alikuja hadi tukaongea na yeye. Nikamuelezea mahali nimetoka nini, nikamwambia mimi nimetoka tu hapo character nini area fulani. Sasa akaleta ripoti hiyo sasa nini ya tatu. Nikaambiwa wewe utakuwa ukikesi ya nje.
So hapo mkiongea na probation officer kulikuwa aje hiyo meeting yenyu?
Hiyo meeting yetu ilikuwa sasa, najua amekuja, atuongei na yeye ati face to face, mimi na yeye ati peke yetu. Kuna maaskari wako hapo, kuna saa mwenye amenileta. Juu mimi niko capital remand, mimi ni saa nimewekwa baka fungu, nimewekwa baka pingu na niko ndani ya jela bado. Bado nimewekwa pingu. Yaani ni kama tuseme ni kaa katiru, yani ni mtu mmoja mngori sana wangu.
Yeah.
Yani
Yaani ni mtu tu ako under custody tu.
ako under custody.
Na special watch.
Sasa si mnabonga hapo hivyo maafisa akiwa hapo. Sasa unaona hapo hatuwezi ambia afisa probation shughuli zingine zinaendelea huko. Inabidi tu wewe umenyamaza. Namuelezea, ananiuliza jina, kama niko na watu wetu, nikamwambia mimi sina watu wetu. Umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka Karakta, ulishikiwa nini nini. Naona hata hajui shughuli yenye nimeshikiwa na nini. Nikamuelezea, akaniambia kesi ni kidogo. Wego?
Ngoja.
Wego. Wakati sasa ilifika ya lini hiyo mention nyingine, hiyo ya lini ya tatu, sasa ndio nikamwambia Yona, mimi naumia hapa hivi kotini nini, akaniambia wewe utakuwa ukikesi ya hii, utakuwa ukikesi ya nje.
Utakuwa kesi nje.
Hapo sasa si ndipo nikamwambia yenyewe Mungu at least amenipea ile chance ingine ya kuona life at least kiasi. Juu naona kule hadi huwezi ona giza.
Prison.
Huwezi ona giza.
Hakuna giza.
Hakuna giza. Ikiwa imetoka wapi?
Mbona hakuna giza?
Mchana ni jua, usiku mataa zimejaa huko. Na mko ndani mmefungiwa mahali hivi kwa kaka container hivi. Sasa wewe huwezi ona giza. Kwenye sisi tulikuwa huwezi ona giza. Labda sasa uone kukikua kuwa usiku usiku hivi, uone yani ni kama kumechange. Lakini huwezi ona giza. Nikaambiwa ni kesi ya nje. Nikatoka. Wakati nilitoka sasa nikatumwa kwa kwenye nitakuwa naenda kwa shule fulani. Naenda kwanza naangalia huyo chief huko hivyo. Naenda naangalia chief, ikifika siku yangu ya koti ananiangalilia, naenda kotini. Naenda na kesi. Sasa mimi huyo mlalamishi hakuwa anakuja kesi. Akikuja natumwa tena ingine.
Akikuja hiyo ingine natumwa ingine. Sasa hapo ndipo niliweza kulizala, nikamwambia Yohana, mimi niko hapa hivi kwa nini na kesi na bado mlalamishi wangu napoteza masaa. Nini hii masaa yenye ningekuwa nikikuja hivi bado ningekuwa nikipiga base. Yohana akaniachilia na last enjoyment.
Okay. So all this time ule kijana mlionana tu ile time yenye tu ulishikwa.
Hiyo tu time nilishikwa. Hiyo tu ndio tulionana na yeye.
Hakuwa haja kuja kotini ever.
Nilikuwa tu nimesikia alikuwa amekuja mara moja, lakini sasa si mimi sasa unaona tuko wengi. Sasa mimi nilikuwa nishahudumiwa na Yohana, nikatoka. Sasa yeye ndiye alikaa. Akakuja nini nini alikuwa hiyo day. Hata naona kama ni alifanya nikae sana juu. Naona akiwa amekuja tu mara moja anaonekana nikaa hata kwa kikao. Hajai kuja tena kutoka hapo.
Mshaipatana naye tena after umetoka?
Sijaipatana naye.
So ile time yenye uliambiwa na judge ama magistrate ya kwamba utakesia nje, ulitoka ukaenda wapi?
Mimi nilitoka hiyo day one, nilienda kudozi mahali panaitwa Stage Punda. Ni mahali kuna kalafat, lakini ile kalafat imefunikwa na mchanga. Sasa kuna ka space kako hapo kadogo mahali unaweza yani tularisha hata kichwa tu hivi. Nikalala hiyo day ya kwanza. Sasa hizi day zingine ilikuwa mimi naenda lake, naenda nachukua magwanda za wategi wenye wametega. Naona sasa wakiwa wameacha hizo magwanda na ni baridi huko, mimi nachukua naenda nazifulia pale kwa maji, navaa, unanikuta saa ingine niko pale base ya Muguka, hapo ndio nitalala. Wengine wanikuta mabezi hivi, nalala huko.
Na ulikuwa unajua time ya kurudi kotini aje?
Sasa najua nilikuwa naenda kwa huyo chief. Naenda hapo kwa chief, aniambia Friday ya siku fulani, wiki mbili, hesabu wiki mbili Thursday utakuwa kotini. Sasa mimi ikifika hiyo Thursday nakuja mguu, natoka mapema kule Karakta, nakuja mguu mpaka huku hivi town. Nikifika naangalia nini nini. Unajua sasa pale kwa soja ako na document zote za watu wenye wanakuja kotini na nini. Anaangalia anaona yenyewe kunafaa uingie koti leo. Naingia.
Oh, okay. So kaendelea na kesi. Mliendelea na kesi for how long after umetoka?
Hata tu, yani tuseme nilikuwa almost nini mbili, mention mbili na hearing moja ya mwisho. Yenye sasa niliachiliwa na last enjoyment.
So mentions mbili, mention ulikuwa unapewa za how long?
Nilikuwa napatiwa za 14.
14 days, 14 days.
Nikipatiwa 14, 21. Hivyo 14, 21.
So hata hukukaa more than a month.
Sikukaa yani more. Nienda tu tuseme kitu 1 month na wiki kama hizi 14 moja.
Okay. So ni kama 1.5 months.
Tuseme hivyo.
So at what point ndio wewe uliamua uende utibiwe?
Sijaienda hosi.
Unaishingi aje sahi?
Saizi yani mimi naishi na ile mashida. Nikienda choo unakuta kuna, ukienda haja kubwa unakuta ikitoka unasikia uchungu, una bleed, inabidi mpaka sometimes badala ya kuvaa short navaa ile suruali inaitwa katakundu. Sasa mimi naivaa na side ya mbele, naivaa na nyuma. Alafu naipandisha, naiteremsha kwa rongi design. Wewe hata niki nini hivi nitakuwa tu niko sawa. Inashikilia at least hiyo stain ya damu.
Okay. So sahi una survive aje?
Sasa tu mimi na survive tu hivyo, nikisikia kwenda haja kubwa inabidi tu yani nimejikaza, hadi nikienda kukunya nasikia nikaa katika matako, inabidi tu nimejikaza tu hivyo kijeshi. Nikijipanguza nikiangalia naona tu damu. Nikijipanguza naona tu damu, inabidi tu nimeng'ang'ana hata kama ni kujificha tu mahali nikae tu hivi. Nikae kaa almost tuseme kitu dakika 5. Ile yani nikae ile kidonda ijifunga funge hivi. Hiyo design.
So hata unaogopanga kukula?
Saa ingine hadi naogopa kukula. Juu tuseme kaa jana sikumanga kitu. Jana tu nilikunywa tu chai yenye nilikunywa asubuhi. Mpaka saa hii ndo nimekunywa tu hiyo chai.
Ndio tu usiende haja kubwa.
Na tu nisiende ile haja kubwa. Juu unaona bado nikienda ile haja kubwa bado ni stress kwangu.
Okay. So unapiga hustle gani?
Saizi For now sina hustle. Sasa hii ni kupiga tu jua kali mahali tu itapatikaniana hivi. Mtu ameniita kibarua hivi. Naenda tu nang'ang'ana tu kuhustle tu hivi. Akinipatia 200 iko sawa. Hiyo 200 niende hata nijijue juu hapo hivyo kiasi hivi. Iko tu poa. Lakini unaona sasa hiyo si kitu ya kunisaidia. Juu unaona hadi hao watu saa ingine unakutaga hadi wako na maroho zingine. Unakuta umeenda kwa mtu amekupatia kibarua tuseme umfagilie boma ya nini ya ng'ombe. Hadi ukiangalia kazi yenye umefanya na dozi yenye anakupatia, unaona hadi wewe umejibeba ndogo, lakini tu yani unaambia tu Mungu asanti. Umepata tu hata kama ni hiyo 50 iko sawa. Juu saa ingine hadi unakuta nimekaa kaa wiki msaka, sasa hii nimekaa almost karibu wiki 3 bila hustle. Nikitoka tu mimi naenda hivi, tuseme nimepatana na beshte niokolee 10. Unaona ni kuombaomba kuombaomba hivyo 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 tu.
Na mzae since ile time yenye mlikosana, ulimkosa like 2018, ushaimtafuta tena?
Sijai mtafuta. Juu sasa naona mimi sijui kwenye alienda. Yeye hajui kwenye nilienda. Unaona? Sasa mimi yani ilikuwa ni kama tume separate na yeye. Na yeye yani ikakuwa tu nika imeisha tu hivyo, lakini mimi tu yani nikiweza muona hivi, yani kuna ile facial face naweza kumbuka kumbuka hivi unaona. Lakini sasa yani tuseme sasa siwezi mkumbuka.
Huwezi mkumbuka fiti, but ukimuona at least unaweza feel na uko na kushuku unakaa babangu.
Nitaona huyu sio design.
Wow. Wale wase wenye walikuambia mtapatana raia, mshaipatana?
Hatujaipatana nao. Ni msee tu mmoja alikuwa amekaa, lakini hatukupatana yani hiyo design. Alipita tu na sinke, alikuwa amebebwa na sinke, akapita na akaenda. Akaniachia kikoi, aliacha ameangusha kikoi ya Masai. Ndio alikuwa amejifunika hivi na kikoi. Amejiani nika ile design bado hataki kuonekana. Amejifunika na kikoi, akaiachilia. Akateremsha nini kofia alikuwa nayo, akaenda. Sijaimuona tena, nikachukua kikoi na mimi nikaenda.
Na ulijuaje ni yeye?
Si nikumuona sasa, hata ukiwa hivi si nitakujua ni wewe.
So venye ulimuona ulifeel aje?
Yani wakati tu nilimuona hivi the first moment, roho ilistuka. Unaona? Roho ilistuka na nikakaa, yani nika mtu ako confused hivi na akili kiasi juu huyu mtu naona kuna venye. Sasa ndio nilimuona nikafikiria sana. Kumbuka huyu mjamaa tulikuwa na eneti. Lakini sasa hata wenye tulikuwa nao siwezi waambia tulikuwa na eneti. Kabidi tu
So venye ulimuona ni mmoja wenye walikutishia?
ni mmoja wenye alinitishia. Na akaenda na pikipiki na sijaimuona tena kutoka hiyo day.
Ukapatana na mmoja wao, nini inaweza happen?
Nikiweza patana nao. Sasa hapo si inaweza bidi tu sasa tuseme aje, si inaweza bidi tu imekuwa tu hivyo.
Unakuwa na machungu na wao?
Kunao niko na kama huyo boy mwenye alinisodomize mimi si ndio nikiweza patana naye mimi si ni machungu niko nao naye juu si mzuri. Lakini bidi tu nimefanya hivyo juu ya kusuffer, unaona ningesuffer nini hapo.
Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani?
Jose.
Joseph nani?
Si ingine ndo sikumbuki.
We.
Niko namuita Jose.
Alikuwa yeye ameshikiwa na ngori gani? Robbery kama yako ama murder?
Yeye alikuwa na robbery, lakini sasa yake ilikuwa hii ya matransist, ku hijack transist ya kataboy ya katahema, tulikuwa naita katahema. Ku hijack transist, wana transfer mzigo zinapelekwa kaa Uganda, Tanzania, na wana transfer hivyo ya hiyo design.
We. Kuna wasee wengi wanatuwatch from home and maybe kuna msee mmoja ama wasee wawili wamesikia story yako wakakuwa touched nayo. Unaweza dai help ya aina gani?
Mimi naweza dai mtu anaweza fanya tu kunisaidia health, yani niende hosi Mtu anaweza kuwa tu na kabizna tu anipe ni hivyo tu, tuseme tu hivyo health na kabizna tu kakunisaidia tu.
Uende hosi. Business kama gani?
Bizna yani hakuna yenye mimi siwezi fanya, bora tu ni kitu inanisaidia. Yaani kitu inaweza nisaidia, mtu anaweza kuwa na kitu inanisaidia.
Wase wanaweza kufikia aje?
Niko na namba 0714 14 97 94.
Okay. Hiyo ndio namba wase wanaweza kupigia nayo na wakushike. Okay. Na in case msee anaweza penda maybe kutumia kakitu, jina inaweza toa nani?
Italeta Mary Mwangari.
Mary Mwangari.
Mwangari.
Huo ni nani?
Huyo ni madhi fulani after nimetoka kuna mahali nilikuwa naenda nini ya kuosha vyombo kwa hoteli. Huyo madhi sasa unaona niko na kasimu juu ya kuniekea do. Alikuwa ananiekea saa ingine ananiekea so, akaniregister na line yake na ID yake, lakini alirudi akaenda. Akatoka hapo hiyo place na akaenda, sasa akaniachia ile line. Hiyo sana kwa tu nimeificha ya huko tu.
Okay. Kuna wazazi wengi wanatuwatch na pia mavijana. Unaweza waambia aje? Unaweza advice aje?
Unaweza advise tu mavijana. Sasa hii mahali imefika, tujipee tu nguvu na tusimame tu kaa, yani wewe simame tu kaa youth. Kaa wewe ni youth man, wewe jisimamie tu kaa youth, ujijue sasa wewe ni wewe. Sasa hakuna ati sijui nini, ujijue wewe ni wewe. Mahali utapata kitu inaweza kusaidia hivi nini, wewe tu jitolee tu na roho yako tu. Na uweke Mungu mbele.
Siku zote. Manze. So sasa hii unaishi kwa ndege ya wapi?
Nakaa tu hapo Catholic.
Hapo karibu na church. Kuna nyumba iko hapo ama bado ni gundu tu?
Kuna tunyumba twa matope hapo tumechapa chapa hivi ndito bado unaona nalipishwa 400.
Per month.
Lakini naona ile 400 bado kupata ni nakuta saa ingine nimepatia huyo landlord so lakini bado ni tuseme ni landlord understand. Sasa sasa niko na miezi 2 sijalipa. Na sasa hata alikuwa ameniambia wewe ikifika tarehe 20 Disemba kama utakuwa umelipa wewe mimi nitakufukuza.
Tukuchuja. I believe mambo itakuwa fresh since tumebonga na watazamaji. Mimi naweza kulipia mwezi mmoja. I believe kuna mtazamaji maybe mmoja ama wawili wanaweza kuamulia kulipia another month. Pia huwezi kosa msee mmoja ama wawili mwenye anaweza penda maybe kukupeleka hosi, maybe kwanza uende utibiwe kwanza. Najua hiyo mambo ingine itakuwa fresh. Job unaweza penda job ya aina gani?
Job hakuna mimi yenye siwezi dunga juu unaona mimi bado ni mtu niko slow.
Okay. Ushawahi kuwa na desire ya kwenda maybe kusomea kitu yoyote?
Nishaikuwa na desire kusomea course mechanical engineering.
Course kama gani? Hiyo ndio unakuwa na dream kusomea. Ushawahi maybe jipeleka kwa grogoni ya huku ukaambia msee akufunze, ukuwe mtu wake wa mkono?
Sijaikuwa na hiyo nguvu ya
Ku approach msee. Mbona unaogopa?
Manake anaweza enda anidhulumu juu mimi ni kijana mdogo aanze kunionyesha hapo hivyo shughuli za ujinga.
Shughuli za ujinga ni gani?
Najua kuna bado kuna mtu unaweza enda kumapproach hivyo juu hujatoa do ndio akusaidie. Najua sasa hizo lazima utoe do. Juu hujatoa do najua kwa anaweza enda aanze kukubeba ujinga. Juu anaona wewe hata umekuja tu nikaa umekuja tu hasara kwake. Na hakuna kitu unamsaidia unaona.
Oh, ndio maana unaita shughuli ya ujinga. So mi naweza kuadvise tu kitu moja. If ni kitu uko na desire nayo, maybe unaweza pata msee anaweza penda kukupeleka shule hapo hivi, but in case upate tu msee anaweza kupeleka tu hosi akutengenezeshe like health wise, na maybe ukose msee anaweza kupeleka shule, Na hiyo ndio kitu unatakanga kudu. Unaenda unabonga na msee, unajua hata msee akikubeba ujinga saa hii, ujue amekubeba ujinga. Unajua wewe nini unadai hapo? Unajua wewe unadai skill. Hata kama anakubeba ujinga na anakufunza, unaweza vumilia kidogo kwanza uelewe. Unaelewa? Kwanza uelewe, kwanza ushikanishe chenye unadai kushikanisha now from that point. Usikue, obviously lazima utabeba ujinga kidogo juu hii ni life. And people are different. Unaweza enda uangukie msee mfiti, unaweza enda upatane na msee like anakubeba vibaya, but unaangalianga chenye una gain from that. Una get? Juu saa zingine maybe umeenda kutrainiwa, but upatane tu na mtu mzuri, maybe hata mtu anakubuyia lunch, at the same time hata anaweza kuwa anakulipa kitu kidogo, but ukipatana na msee hata akulipi kitu kidogo but anakufunza, to a certain extent unaweza ona ni kama anakubeba ujinga, but hiyo si kukubeba ujinga, anakupea skill.
Bas.
Hapo una gain ujuzi, na mtu anavumilianga. Kujifunza kuvumilia bado ni form. Juu usipo tena vumilia, huyo msee kukufunza, juu watu ni different kwa hii dunia. Si kila mtu atakuwa roho safi kama wewe. Si kila mtu atakuwa roho safi kama Jemo ama beshte yako, ama kama si kila mtu atakuwa roho safi. Unaelewa? So ni hapa hivi sasa inatakanga unaelewa si kila mtu yuko mfiti, but what goal yako ni gani? Unataka kuachieve nini? Unaelewa? So unataka kuachieve kukuwa mechanical engineer. So kukuwa mechanical engineer utadeal pia na client hata atakunyang'anya do. Una get that aspect. So ni wewe unajua hii life iko hivi na watu wako hivi. Si kila mtu mzuri kama mimi. Hiyo ndio kitu unafaa ujuange, si kila mtu mzuri kama mimi. So what are you gaining out of relationship ya na huyo msee? Juu umeenda kwake juu anajua chenye unataka kujua. Si unaelewa? So make sure kama unataka kusomea hiyo kitu na ndiko kwa roho yako, unaenda tu unajituma tu. Hata unaweza enda tu ukaanishange tu na mechanic mmoja tu. Hapo tu kwa shop yake. Hapo ndipo ataanza kuengage, nisaidie spana fulani, nisaidie kitu fulani. Na hivyo ndivyo utajipata life imeenda na ikajipa.
Mgeni.
Manze, mimi nimeshukuru sana manze kwa kushare story yako na sisi.
Bana.
Natumai pia watazamaji wamejibamba na story yako. Manze, si kitu easy kupitia what you have gone through na kujiaccept na pia kuspeak out. Wase wa come through for you. Manze, usi give up. Uzidi kujishikilia. Pia kwenye unajituma, uzidi kujituma. Najua God ata come through too for you. Si ndio? Najua tumewapea namba yako. Najua God tu hatakosa kukutumia an angel out there.
Bana.
Najua mambo yote itakuwa fiti. Pia mimi nitakupea namba yangu, nitawapea namba yangu na mamori wako. In case of anything ama kimeumana unaniitisha za lunch. Si ndio?
Hivyo hivyo.
Na chenye itakuwa tuna share. Manze, na usikuwa unakufa moyo. Kweli? Na tumeagree unaenda kutafuta best mechanic. Juu huwezi kuwa unataka kuwa mechanic na hata hujui best hata mmoja ni mechanic. Si ndio? Juu unajua ukikuwa na best mechanic pia utakuwa the next mechanic. Kuna kitu moja naambiwanga na budangu, ukitaka kuwa successful, tafuta wase successful wawili, utakuwa watatu.
Mko watatu.
Ndio. Juu wase already washakuwa successful ndio watakuonyesha how to be successful.
Bas.
So wewe unataka kuwa mechanic. So usikuwa unashindanga tu na huko juu kila time. Unaelewa? Usikuwa tu unashindana na huko juu. Kwa unatokea hapa Grogo, si hapa kuna kuwa na Grogo? So unatokea hapo hivyo unakanisha na wao, at least watakuwa na kufunza ma 1 2 itakuwa fresh, si ndio?
Bana.
Mimi nimeshukuru sana man.
Natumai pia watazamaji from home mmejibamba na story ya bro. If you have any kind of help and you feel like inaweza kuwa of help to him, kindly reach out to him. Sana sana if you can help him get medical attention because of his situation currently, it will be of help to him because amesema mpaka anaogopanga kukula ndio asipate haja kubwa. So if you're out there and you feel you could or you can be of help to him, kindly make sure ume reach out to him na itakuwa fresh kabisa manze. So thank you very much for watching us to this far. This marks the end to our video today. Manze, we today was just an interesting day. So zingine nahitajingi therapist. Crazy stories. Yeah, I believe God atakuwa graceful to us. Pia nyinyi wase wenye mnapenda kusikiza hizi stories manze. Hey, pia nyinyi mna find a place whereby you can wind up your mind. Yeah, manze. So thank you very much for your time. Follow us on each and every social media platform kama Itugi TV. And also do not forget to subscribe to the channel, turn on that notification bell ndio ukuange ever notified kila time tunaletea new video like this. And also follow us on Spotify specifically huko, kwa sababu tumeanza kuwapostia these stories in audio form hapo hivyo. So follow us on Spotify as Itugi TV podcast. Najua hapo hivyo pia you'll get this story on audio form and every other stories that tumepost and future stories. So make sure you follow us hapo hivyo. Maybe unapenda kusikiza stories maybe ukiwa job ama ukifanya fanya kazi zako. Yeah manze, tumewa sort. Yeah, thank you very much manze. And if you have an interesting story, you'll have to reach out to us and share it to the world. Reach out to us na itakuwa fresh. And until our next one, that's the end of our story. Bro, Baraka man.
Bana.
Chanja.